Zake anazijua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika haya masiku yaliyobakia kuna siku inatarajiwa kufika, lazima sote tushamiri, tufanye bidii kuweza kuipata. Siku kama hiyo nayo ni Lailatul Qadri ambayo inazungumziwa sana, na Mtume mwenyewe akifanya bidii akiitafuta usiku 10 la mwanzo alikuwa akikaa itikafu. Malaika akaja kumwambia, hicho unachokitafuta hakiko katika usiku huu. Akaenda akawa anafanya itikafu 10 la katikati, akaambiwa hicho unachokitafuta hakiko katika usiku huu. Akakaa itikafu katika usiku wa mwisho, yeye na maswahaba zake na wake zake. Msikitini hatoki isipokuwa anaenda nyumbani pengine kukoga ama kula, alafu anarudi, wala hafanyi starehe na mke wake, wala haongei upuuzi. Yeye yuko katika ibada, ametengeza khema yake katika msikiti, anautafuta huu usiku, na yeye tayari ni mtume, amechaguliwa, ndiye mtume bora, amesamehewa madhambi yake yaliyotangulia na yatakayokuja, lakini bado ana bidii kama bidii ya aina hiyo. Mwenyezi Mungu amesema hii Qur'an ambayo ndiyo desturi yetu, ndiyo constitution yetu, ndiyo katiba yetu, ndiyo dira yetu, imeteremka katika huu mwezi. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Imeteremshwa katika usiku uliokuwa katika mwezi wa Ramadhan, ndio na hii Ramadhan ikawa vile vile ni bora. Tukaambiwa thawabu zake khairun min alfi shahr. Ukiupata huo usiku utakuwa umefanya ibada zilizokubaliwa za mfululizo bila ya kupumzika za miezi 1000. Ukidivide by 12 itakuja 83.3 years, miaka 83 na miezi mitatu takriban, unafanya ibada mchana na usiku bila kupumua, tena ibada zilizokubaliwa. Kweli utaingia motoni ukipata ibada kama hizo? Ndio watu walipoona hizo faida na hizo thawabu, Mtume mwenyewe akazitafuta na watu wakawa wanazitafuta. Hiyo ni sehemu moja tu ya fadhila ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mbali na zile nyingine ya kufunga yenyewe. Mwenyezi Mungu amesema ana ajzi bihi kullu amalu ibni adama lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Hii somu ni bora kwa sababu mimi ndo nitailipa, hakuna anayejua thawabu zake. Yaani thawabu zake ni kuingia peponi. Yaani Ramadhani pia ikija unasamehewa madhambi yako yote. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi moja na katika nyingine riwaya tofauti anaelezea kwamba amehasirika sana atakayekuja aingiliwa na Ramadhani, hata nsalakha falam yughfar lahu, mpaka ikamalizika alafu asisamehewe kabisa. Bali Jibril aliomba dua akamwambia na Mtume aitikie amin. Amesema amehasirika mtu ambaye imeingia Ramadhan alafu asiwe ni mwenye kusamehewa. Mimi nimesema nimeomba dua na wewe Mtume itikie amin. Mtume akaitikia amin. Kwa hivyo mtu ambaye ataingiliwa na hii Ramadhan asisamehewe, asiingie janna, asipate miaka 83 ya peponi ya thawabu, basi huyo fakad hurim, huyo amefilisika kabisa. Kwa hivyo hiyo ndio faida ya huu mwezi wa Ramadhan chache, na faida zake ni nyingi ambazo hizi zimegawiwa Waislamu wote. Watu wawili walisilimu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja kabla ya kuingia Ramadhan na mwingine baada ya Ramadhan, lakini manzila zao kule peponi, daraja zao zikawa tofauti. Na yule ambaye alichelewa, huyu ameingia katika jihad akauliwa katika jihad, huyu hajauliwa katika jihad, lakini aliwahi Ramadhan akakutikana kwamba thawabu zake na pepo aliyoenda iko kubwa juu bora kushinda yule mwenzake.